Mtume wetu mpenzi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupasha habari za ajabu na za kutia moyo kuhusu neema za Jannah. Katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika katika Jannah kuna soko. Watu wa peponi watakusanyika humo kila Ijumaa, kisha upepo wa rehma utawapulizia nyuso zao na nguo zao, na watazidi kuwa na uzuri zaidi. Watakaporudi kwa wake zao, wake zao nao watakuwa wamezidi uzuri. Wake zao watawaambia, kwa hakika leo mmekuwa na uzuri zaidi baada ya kutoka kwetu. Nao pia watajibu, nanyi mmekuwa na uzuri zaidi baada yetu. Subhanallah, hii siyo soko la kununua na kuuza kama tunavyofahamu duniani, bali ni sehemu ya kukutana, sehemu ya neema na nyongeza za uzuri zisizo na kikomo. Kila Ijumaa watu wa Jannah watapewa zawadi ya nuru mpya, furaha mpya na uzuri usiokwisha. Ni maisha ya milele ya raha na starehe, bila uchovu, bila uchungu, bila huzuni. Hii hadithi inatufundisha kitu muhimu: tusijigharamie dunia na kusahau akhera, kwani dunia ni ya kupita, lakini Jannah ni ya kudumu milele. Ewe ndugu yangu, chukua hatua sasa. Fanya ibada zako kwa ikhlas, jiepushe na maovu, tafuta radhi za Allah, kwa sababu kesho insha Allah tukivumilia kidogo hapa duniani, tutakuwa miongoni mwa watu watakaoingia katika soko la Jannah, tukiongezeka uzuri na furaha milele. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Amin.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.